Tena baada ya mapumziko mafupi kutoka kwa wadhamini Grace Products Limited, watengenezaji na wasambazaji wa bidhaa bora kutoka hapa nchini Tanzania, bidhaa zisizokuwa na kemikali, bidhaa ambazo zimetengenezwa kwa asili 100%. Mimi nikukaribishe sana kunako Mwangaza ya Top TV Plus siku nyingine tena. Hapo tuko hapa basi kujifunza na kuburudika pia mambo mengi sana kutoka kwa wasanii wa muziki huu wa Injili nchini Tanzania. Kwa kukujuza tu, bidhaa za Grace zinapatikana popote pale ulipo nchini Tanzania. Hakikisha unajipatia bidhaa hizi ambazo ni bora kabisa. Lakini kwa wewe mkazi wa jiji ya Dar es Salaam unaweza ukafika pale Segerea ya mwisho, stendi ambapo ipo ya daladala, geti ambapo magari yanatokea. Ukitazama mbele utaona kuna jengo kubwa la gorofa, gorofa namba 1, ndipo ambapo ofisi za Grace zinapatikana hapo. Muda wa kazi ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku, siku 6 za wiki, Jumatatu mpaka Jumamosi. Lakini pia unaweza ukawafollow kwenye mitandao yao ya kijamii, wanajulikana kwa jina la Grace Vipodozi kwenye Instagram, Facebook, lakini unaweza ukasubscribe YouTube channel yao pia inajulikana kwa jina hilo hilo la Grace Vipodozi. Mimi naitwa Freedom Dickson Leoko, nikukaribishe sana katika Mwangaza, na kwa sasa nikukaribishe kwenye exclusive interview ambaye siku hii ya leo tumebarikiwa sana kwa uwepo wa mwanadada Queen Mwambengale ambaye niko naye hapa kwa ajili ya kufahamu mengi machache sana ambayo yanahusiana na muziki wake, lakini hata maisha kidogo kwa ufupi anaweza akatuambia kuhusiana tu na jinsi gani ambavyo anazidi kufanya vizuri katika muziki huu wa gospel nchini Tanzania. Karibu sana Queen. Habari ya asubuhi.
Ni nzuri, ni nzuri kabisa. Mungu ni mwema.
Mzima kabisa.
Mzima, mzima kabisa.
Mgeuka hivi kidogo tuwe tunatazamana kwa uzuri ili nikiwa basi na kutupia maswali unayajibu kwa ufasaha kabisa. Kwa yule ambaye anatutazama kwa mara ya kwanza anataka kufahamu Queen ni nani?
Queen ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mwimbaji wa muziki wa Injili Tanzania.
Yeah.
Na majina haya mwamba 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 mwa mwa haya mara nyingi sana wamekuwa watu wakitokea Mbeya. Bila shaka nawe pia ni mtu wa kutoka huko Mbeya.
Yeah. Ni Mnyakyusa original kabisa.
Sawa.
Natokea Mbeya.
Kwenye muziki huu wa Injili mpaka hivi sasa tangu ulivyojikita una muda gani?
Naweza nikasema mpaka dakika hii kama nina mwaka na miezi yake. Yeah.
Lakini umefanya makubwa sana kwenye huo mwaka kwa sababu mpaka hivi sasa una album na tarehe nakumbuka ilikuwa ni tarehe 29, 25, 29 Novemba, 29 Novemba ndio ulikuwa mara ya kwanza kabisa unazindua albamu yako, na albamu hiyo ambayo ilikuwa ina nyimbo zilikuwa ni 7 7 6 ilikuwa ni na ukajitahidi sana na ndani yake mule ukatoa na video kabisa.
Nashukuru Mungu. Yeah. Tarehe 25 na tano na tano 29. Yeah. Ndio. Kuzindua ya kwanza. 7 ni 6, 6 video. Yeah, kweli.
Kwa msanii ambaye ana mwaka mmoja tu kwenye tasnia au kwenye uwanja huu wa muziki wa gospel, lakini akawa na juhudi kubwa, ameingia tu na kutoa album.
Ndio.
Kwako wewe nguvu hizi zilitoka wapi?
Kiukweli napenda nikasema kwamba hizi nguvu, kwanza namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu maana aliniahidi kwamba ukikubali kufanya kazi yangu kila kitu mimi nitafanya. Na nimefurahi kwa kuwa ahadi yake ilitimia. Nilipokubali, sababu ni muda mrefu ilitakiwa nifanye kazi, lakini moyo ulikuwa mzito. Lakini nilipokubali kufanya kwa akili zangu na nguvu zangu, Mungu alionekana. Kwa kila kitu nilichokuwa nikikifanya kilienda kwa wepesi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo ni mkono wa Mungu umehusika sana sana katika kufanya yote haya.
Okay. Na wakati unazindua albamu yako pia ulikuwa na ile kitu inaitwa Tangulia Concert ambapo ilibeba jina ilitokana na wimbo wako ambao ulikuwepo ndani ya albamu hiyo ambao ulikuwa unaitwa Tangulia.
Yeah.
Kwa nini uliandaa ile Tangulia Concert? Ilikuwa ina maana gani hasa?
Hasa niliandaa ile Tangulia Concert kwa sababu Mungu aliweka kipawa ndani yangu. Kwa hiyo mimi nikasema kupitia hii Tangulia Concert, na ilikuwa ninataka, yani nilikuwa nina lengo la kusaidia wanawake ambao walioathirika na kansa Ocean Road. Lakini nilipiga like, nilitangaza sana, lakini kiukweli mwitikio ulikuwa ni mdogo.
Mwitikio haukuwa mkubwa. Kwa hiyo nilifanya, lakini sio vile ambavyo ilikuwa malengo yangu. Sijui nikawaza labda kwa sababu ni mwimbaji ambaye ndo ameanza, watu bado hawajaelewa chochote, afu mimi nilikuwa nataka kufanya jambo ambalo ni kubwa zaidi. Lakini ashukuriwe Mungu, lilifanyika kwa kidogo ambacho Mungu alipanga kifanyike.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini usilenge labda watu wengine? Kwenye jamii kuna watu wengi sana ambao wanakuwa na matatizo mbalimbali. Wewe ukafocus zaidi kwenye watu wa saratani pamoja na kansa.
Kwenye hiyo saratani Yeah, Nilifocus hivyo kwa sababu ugonjwa kama huu bibi yangu mimi ndo alifariki.
Kwa nini ilikuwa hivyo?
Na pale Ocean Road mimi nilikuwa nikishinda pale. Kwa hiyo niliona, niliguswa sana jinsi walivyokuwa wakipata shida. Wanapata tabu, madawa, wengine hawana ndugu, wanakuwa wanachafuka sana. Kwa hiyo ni gonjwa ambalo lilinigusa, nikasema kupitia huduma yangu nitafanya jambo juu ya hawa watu. Ya, na kweli ndio maana nikatoa ile albamu, Mungu akasaidia, na lengo la uzinduzi ilikuwa ni kwa ajili ya kusaidia hawa wanawake, sababu ilikuwa ni kama mzigo nilikuwa nao baada ya kuona. Yeah.
Okay. Na katika kudadafua dafua mambo ikaja nikafahamu kuwa wewe pia ni mmoja wa watu ambaye una elimu ya mambo hasa ya jamii. Tuambie huu kunako ilikuwaje, yani kwamba ukawa unayafahamu haya mambo zaidi, lakini pia tunakuona huko katika gospel.
Yeah, hiyo nafahamu ndio pia, na nina elimu hiyo juu ya jamii, mambo ya jamii, watoto na tuseme jamii kiujumla. Lakini nimekuja kwenye gospel kufanya gospel kwa sababu ni kitu ambacho kipo. Nilikuwa nacho toka nikiwa mtoto. Kwa hiyo ni mimi ndo nilikuwa mgumu kukubali kile kitu.
Okay.
Lakini nilipofika mwaka 2019, Mungu nikakubali kufanya kazi ya Mungu. Na kweli Mungu alionekana. Ndio maana nipo paka leo nafanya, na nikaona kupitia huduma yangu ni bora nikafanya kile ambacho nina elimu nacho, nina ujuzi nacho, mambo ya jamii kwa ujumla, watoto, wazee na wamama. Kwa hiyo ni watu ambao mimi nina elimu yao, yani nina elimu juu ya wale watu.
Okay.
Na ndio maana nikaamua nifanye jambo hilo kwa ajili ya jamii kupitia huduma ambayo Mungu amenipa.
Okay. Sawa. Sasa umetoa album ambayo ilikuwa inaitwa Tangulia. Mwaka wa kwanza tu umeingia kwenye tasnia hii ya muziki wa Injili. Mapokezi kwa watu yako vipi?
Kuhusiana na mapokezi kwa kweli namshukuru Mungu. Nashukuru Mungu, mapokezi yamekuwa mazuri sana, na sio Dar es Salaam tu, mpaka mikoani pia watu wanapiga simu, tumeona nyimbo zako, tunashukuru, albamu tunaipataje? Bahati mbaya sina msambazaji. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, naambia tuingieni YouTube, download, fanya hivi, kwa hiyo inashindwa kusambaza, ila watu ni wengi Ngala huko wapi, mikoani Mwanza ndani ndani huko. Unaona watu ni wengi sana. Wameikubali. Yani niseme wamekubali hiki kitu ambacho Mungu amekifanya ndani yangu.
Okay.
Yeah.
Kuna kitu hapo umezungumza ambacho ninahisi pia huwa ni tatizo kwa watu wengi sana, hasa tuseme hii ni tatizo kwa wanamuziki wengi sana. Wewe umesema kwamba ulifanya album lakini mwisho wa siku inashindwa kusambaa kwa watu wengi kwa sababu hauna msambazaji ambaye anaweza akafanya kazi zako zikafika mbali zaidi. Unafikiri sasa kwa kujifunza katika hilo, kwenye muziki huu wa gospel au hata kwa ujumla muziki kwa ujumla, ili album mwisho wa siku ziwe zinaleta faida kwa watu ili wapate kutoa kazi nyingine nzuri zaidi, unafikiri kuna mfumo gani ambao sahihi ungewekwa ili kazi zenu zizidi kusambaa zaidi hasa kwenye album?
Mi ninachoona, yani nilichofikiria mimi, nikaona kwamba at least yani YouTube kule kuna lipa. Yani ni bora mtu kazi yako ukishoot ukifanya nini bora uweke kule. Sababu watu hata kama yuko wapi ukimwambia tuingia YouTube simu anaingia ana download anafanya, afu wewe ndo utajuana na watu wa YouTube.
Okay. Lakini Queen, ukiangalia kwamba mwisho wa siku ukija hizi YouTube au mambo ya internet, watu wengi ambao wanajua hizo mambo au watu wengi ambao wanamiliki labda simu za smartphone wanaweza wakawa wako wengi sana mjini.
No church.
Lakini wengi watu wakazi wengi wanaishi vijijini ambapo access kama hizo zinakosekana.
Vijijini.
Huoni kwamba watu wa maeneo kama yale wanakuwepo wanakosa ile fursa ya kushiriki na wewe moja kwa moja kwa ajili ya kuwezesha utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Mimi kwanza mwenyewe nilikuwa na plani. Plani yangu ambayo nilikuwa nayo nilikuwa nataka kwamba nitembee. Yaani mikoa yote mpaka vijijini, kila mkoa.
Ndio ilikuwa plani yangu kwa ajili ya kusambaza, kutokana na nini msambazaji hakuna. Kwa hiyo inabidi sasa wewe mwenyewe mwimbaji ufanye tu hiyo kazi, sababu wasambazaji siku hizi hakuna. Kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe uwe unatembea mkoa hadi mkoa, unaenda paka vijijini huko, unaimba, unaacha kazi zako, unaenda mkoa huu unaimba. Ni vile tu kipato cha kusema kukusafirisha wewe mwimbaji. Ndio hapo kinakuja mtu unaweza ukakwama. Sababu mimi niliplan nikasema hii kazi hata kama nikishaizindua nikifanya hivi nitafanya hivi na hivi na hivi kwa ajili ya kuzunguka Tanzania yote mpaka vijijini ili watu wapate kuipata kazi yangu. Lakini mpaka dakika hii bado sijafanya hivyo kulingana na bado ile hali ya transport, malazi, sijui nini inakuwa bado haijakaa vizuri. Lakini nashauri waimbaji ambao wanaweza wakafanya kitu kama hicho, nacho ni kizuri zaidi, sababu ukisubiri mtu ambaye atakuwa msambazaji ni mpaka akuone upo juu, akufahamu umefanya nini.
Okay.
Lakini kama hivi mimi na mwaka watu wengine hawaelewi Queen kafanya nini, inakuwa ni ngumu.
Okay. Sawa. Lakini pia kuna sehemu nyingine nyingi sana ambazo msanii nafahamu anaweza akawa anajitangaza. Sijajua kwa wewe ubezi sana kwenye YouTube peke yake, japokuwa kuna platform nyingi sana za online ambazo mtu pia anaweza akapata muziki wako kupitia huko. Vipi kwa upande mwingine, upo huko?
Upo huko kwa kina hawa watu wa nani, kina Nyigo, Igo.
Huwa kuna Boomplay, kuna Tidal, kuna iTunes.
Huko bado niwe mkweli, bado sijapeleka.
Huko bado. Hauna management ambayo labda inakuongoza kwenye masuala haya?
Yaani kiukweli mbele za Mungu kabisa management mimi sina. Sina management yoyote.
Na ulishafanya jitihada zote labda za kuhakikisha unakuwa na management au kaamua labda wewe mwenyewe basi umekuwa umeamua labda upite katika njia hiyo, bana mimi nataka ninyoke mimi mwenyewe.
Yeah. Si, yani mimi napenda niwe na management, lakini management sina. Na hata sijui mimi naipataje.
Okay.
Sielewi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na tumeona kazi zako nyingi sana, lakini hivi sasa ukiwa unafanya vizuri sana na Tangulia.
Amina.
Kuna mipango gani mingine mipya mwaka huu 2021 ambayo tunaweza sasa tukategemea vitu vingine vipya kutoka kwake Queen?
Yeah, mwaka 2021 ambacho kitu nimeplani kwamba ni kufanya tuseme matamasha mengi, na pia na Mungu akipenda naweza tena nikatoa album nyingine, sababu mpaka sasa hivi pamoja ipo, lakini kuna album nyingine naandaa.
Okay.
Ambayo tayari sasa hivi ishafikia hata nyimbo 4. Kwa naandaa tena album nyingine ifike mwisho wa mwaka huu naweza tena nikazindua album nyingine.
Okay.
Sitaki kuangalia huko nimepata nini, imekuwaje hii album imefika wapi, umeona? Lakini kwa vile mimi ni mgeni kwenye industry, kwa hiyo natoa tena album nyingine, watanielewa tu.
Okay. Sasa hivi kumekuwa kuna changamoto kubwa sana kwenye muziki huu wa Injili, kwa sababu kila siku ambapo kunakuwa kuna kucha, basi kumekuwa kuna wasanii wengi sana ambao wanakuwa wanachipukia, wanaingia na wanakuja kwa kasi kubwa sana. Wewe ni mmoja ya wasanii ambaye upo katika tasnia hii sasa hivi unasema ni zaidi ya mwaka mmoja na bado unaendelea kupiga kazi kama kawaida. Changamoto hizi au seme misukumo hii ambayo inakuja kwa hawa ambao wanachipukia, kwako wewe mwenyewe binafsi unaona tasnia ya muziki wa gospel inaelekea wapi sasa hivi?
Mimi ninavyoona kwamba inaelekea juu zaidi na inaenda kuelekea mbali sana, kwa sababu kila kukicha hivyo unavyoona watu wengi wanachipukia kuja huku, ina maana Mungu ana vifaa vyake. Na unavyoona hivyo watu wanakuja, sio kwamba we muimbaji mwingine ambaye hupo ukawa unaona pressure, wasiwasi kwamba hawa watakuja kuimba zaidi au kafanya nini. Kila mtu Mungu anamtumia kwa namna yake. Na unavyoona hivyo wananyenyuka, ujue kwamba ndio kazi inaenda kuwa juu zaidi. Ni vizuri na itafika mbali sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Basi sawa, katika ambapo tunaenda kumaliza maliza hii interview yetu kwa siku hii ya leo. Unaweza ukatujulisha kazi zako au wewe mwenyewe pia kwenye mitandao ya kijamii huko tunakupata vipi?
Kazi zangu kwa ujumla unaweza ukapata YouTube. YouTube kule unaandika Queen Mwambengale. Unaona pale kazi zote ambazo nimefanya kwa kipindi chote. Pia unaweza ukaingia labda Facebook, ukanifollow, unaweza ukaenda Instagram Queen Mwambengale, Facebook Queen Mwambengale, hata pia WhatsApp.
Okay.
Yeah, WhatsApp pia napatikana.
Kwa namba gani?
Kwa namba ya 0718999345.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo nani namba hiyo basi WhatsApp kama kawaida.
Unanikuta pale.
Sawa, kuna lolote lingine ambalo unaweza ukashare na mashabiki wako ambao wanafuatilia kazi zako?
Ya, mashabiki ambacho kitu nachoweza kushare nacho ni kwamba waendelee kufuatilia kazi zangu. Waendelee kufuatilia Queen anafanya nini, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu ameweka ndani yangu na vinatakiwa vyote vionekane. Kwa hiyo wasikae mbali sana na mimi, kwa sababu kuna vitu vizuri zaidi vinakuja.
Safi. Shukran sana kwa ujio wako, tumefurahi uwepo wako hapa pia, lakini tumefurahi kufahamu mengi kutoka kwako yanayohusiana na muziki na machache kidogo yanayohusiana na maisha yako.
Yeah, asante sana.
Shukran sana mtazamaji wa TopPlustv. Nilikuwa na Queen Mwambengale ambaye ni msanii wa muziki wa Injili kutoka hapa nchini Tanzania, akiwa na mwaka mmoja katika tasnia hii ya muziki wa gospel na mpaka hivi sasa ana album moja, akiwa anatamba na wimbo wake mzuri kabisa ambao unaitwa Tangulia. Bana, tunapokwenda kuimaliza interview hii pia tutakuwa tunamaliza na wimbo huo wa Tangulia kutoka kwake Queen, lakini kabla ya hapo hebu unaweza kutupigia kapela kidogo ya wimbo huo tupate kusikia sauti nzuri kutoka kwako.
Bwana tangulia, tangulia, Bwana tangulia, mbele yangu tangulia, Bwana tangulia, tangulia, Bwana tangulia, mbele yangu tangulia, tangulia kwa yatima wale, tangulia kwa wajane, yeah, tangulia. Wengine wamelala hawajiwezi, Mungu tangulia.
Na anaitwa Queen, wimbo unaitwa Tangulia ndo ambayo tunaenda kumalizana nao sasa hivi kwenye Mwangaza exclusive kabisa. Tukirudi hapa baadaye tutakuwa na exclusive interview nyingine na msanii mwingine hapa hapa ndani ya Top TV Plus. Usitoke, naendelea kutazama Top TV.
Bwana tangulia, tangulia, Bwana tangulia, mbele yangu tangulia, Bwana tangulia, tangulia, Bwana tangulia, mbele yangu tangulia. Mbele yangu Bwana tangulia, mbele yangu tangulia, mbele yangu Bwana tangulia, mbele yangu tangulia, kwa maisha yangu tangulia, kwa mipango yangu tangulia, Bwana tangulia. Kama ulivyotangulia kwa mitume wa zamani, na mimi Bwana tangulia. Kama ulivyotangulia kwa manabii wa zamani, na mimi Bwana tangulia. Wengine walitupwa kwenye moto mkali, lakini hawakuteketea. Kumbe ukitangulia sisi tutashinda vita. Bwana tangulia, tangulia mbele yawe Nzambe nanga tangulia mbele yangu, Nzambe tangulia, Bwana Bwana tangulia, tangulia, Bwana tangulia, mbele yangu tangulia, Bwana tangulia. Wewe kiongozi, tangulia, kiongozi, Wasifike mbali, wengine mbele yao wamewekewa mipaka, wasifike mbali. Oh, kufanikiwa kwao, kuinuliwa, kubarikiwa, imebaki stori. Leo tangulia mbele yao Baba, tangulia, ondoa kila mipaka iliyofungwa na adui zetu. Mbele yangu Bwana tangulia, mbele yangu tangulia,